Bwenyenye Tob Cohen aliyepatikana ameuawa kwa njia ya kutatanisha nyumbani kwake baada ya kuripotiwa kupotea kwa zaidi ya mwezi mmoja, hatimaye amezikwa hii leo. Cohen amezikwa kuambatana na mila na desturi za Kiyahudi katika maziara ya dhehebu hilo hapa Nairobi. Mjane wake Sarah Wairimu anayezuiliwa kwa tuhuma za mauaji hayo pia alihudhuria mazishi.
Hayawi hayawi ya mazishi ya bwenyenye wa Kiholanzi aliyeuawa Tob Cohen hatimaye yalikuwa adhuhuri ya leo katika maziara ya Kiyahudi yaliyoko katika barabara ya Wangari Maathai hapa jijini Nairobi. Jamaa na marafiki walijitokeza katika hafla hiyo iliyotajwa kuwa ya kipekee. Maombi yakaongozwa na makasisi 10 wa dini ya Kiyahudi, huku kila mmoja akiwa na kazi yake maalum katika mazishi haya. Akiwa amepokea ruhusa kutoka mahakamani, mkewe Cohen Sarah Wairimu anaendelea kuzuiliwa kwa tuhuma za kumuua mumewe alikuwepo japo chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa gereza la Lang'ata. Rafiki zake Cohen waliocheza naye gofu pamoja na biashara walihudhuria licha ya vikwazo, kwani ilifaa kuwa hafla ya kibinafsi. Mawakili wa pande zote wakiashiria kuridhishwa na jinsi shughuli hiyo ilivyoendeshwa. Nao Wakenya waliojawa na maswali mengi walifika nao wajionee mazishi haya ya Kiyahudi yanavyofanyika. Tarumbeta hii ikiwa ndiyo heshima ya mwisho kulingana na mila na tamaduni za Wayahudi.